And usually that's the time when farms renew themselves in preparation for the winter season.
Maelfu ya familia zinazoishi kando ya maziwa Baringo na Bogoria zimelazimika kuhama makwao baada ya maziwa hayo kujaa hadi kuvunja kingo zake. Wenyeji wanadai kuwa wameshapoteza mali ya thamani ya mamilioni ya pesa kutokana na mafuriko hayo. Na kama anavyoripoti mwanahabari wetu Joan Leting, hali si hali tena katika maeneo hayo.
Willy Limo anatembea kwa umakinifu kutoka eneo hili lililokuwa kivutio kikubwa cha watalii miezi michache iliyopita. Hii leo Roberts Camp ni mahame tu. Maji yamejaa hapa na kuwalazimu wamiliki kuifunga, wasijue wakati watakapoifungua tena. Vituo vingine vilivyoathirika ni hifadhi ya Ng'enyin, shule za upili za Lake Baringo na Loruk na vilevile shule ya msingi ya Loruk. Wenyeji hapa wamebaki tu na huzuni.
Hotels around, right from the other part of Kambi ya Samaki, we have some hotels have been affected terribly. The campsites, the Robert campsite, so Safari Lodge is also affected partially.
Since the COVID and this rising waters of Lake Baringo, the lodge has lost approximately 30 million in terms of maybe like their income.
At most you could get 1,000 bob per day. Well, if you work it in a month, then at least it's comfortable enough. You can't go begging. But now, to get 100 shilling is a big headache.
Zaidi ya kilomita 50 kutoka hapa ni ziwa Bogoria. Hali ni ile ile. Maji yamejaa hadi kufurika na kusababisha wenyeji kuhama. Mbuga za wanyama pia hazijasazwa.
Ile manyumba ile imebomolewa, watu iko na title na shamba iko kwa maji. Na wewe iko na title. Lakini shamba iko wapi? Pengine hii watu baadaye anaweza kusema tutashare hii pesa ambayo inarokotwa hapa, sababu shamba yao iko hapa.
The water levels have has affected the entire riparian ecosystem, and we've lost a huge chunk of the land, especially the wild animals are not able to graze very well, especially the hippos and the crocodiles as well, are not able to bask as they used to be.
Almost 80% of the springs, which actually used to be main tourism attraction, most of them has been submerged.
Infrastructure facilities such as schools, Ngambo Girls, Salabani, they have all been submerged in water. Even security facilities, we've had to move security officers from their bases to safer ground.
Mshirikishi wa bonde la Ufa George Natembeya amesema kuwa ataandika ripoti kuhusiana na athari za mafuriko hayo itakayowasilishwa kwenye